Sisi mpira kuanzia kipindi cha kwanza tumecheza mpira mzuri na tumeshinda. Tumefanya mashambulizi na tumetuliza mashambulizi. Kwa hiyo nyuma mwiko hakucheza mpira mzuri kiukweli. Yani huo ni achana ushabiki.
Ndio.
Tunazungumza kimpira sasa. Hawakucheza mpira mzuri. Wameshinda ndio hivyo kimazabe mazabe, lakini mpira leo ndio umecheza mpira, tumeona mpira mzuri.
Kuna watu wameanza kumhesabia sikukuu kwamba hamalizi sikukuu ngapi?
Siku ya nini? Wanasema Christmas na inawezekana. Inawezekana kwa sababu kwanza wamemwaminisha kwamba sisi tulijazwa, ni mashabiki tulijazwa wa huku upande wa pili kwamba sisi yule kocha ni mzuri kuliko mtu mwingine yoyote. Kwanza acheki, sina ananuna, sini, lakini sisi tunasema hivi tutamchekesha.
Ehe.
Tutamchekesha yule kocha yule, tutamchekesha. Sasa ananuna anakaa hivi.
Ndio.
Tutamchekesha sisi.
Kwa kocha yupi?
Mbinu ipi mtaitumia?
Kwa Matola ama kwa
Kwa makocha wote, Matola, Morocco na kocha mpya atakayekuja tutamchekesha yule. Huu ni mpira bwana. Unajua mpira bwana sio siasa bwana. Mpira ni kanuni my brother. Kaa chini pale. Kwa hiyo sasa walicheza mpira mbaya juzi jana.
ndio.
Alafu walitengeneza nafasi za hovyo.
Ndio.
Umeona vizuri. Lakini sisi wachezaji wetu sisi wamecheza mpira mzuri. Kuanzia possession ziko vizuri. Au sio bwana nili attack ziko vizuri.
Ndio.
Kona tumepata kona nyingi. Kwa kwa Simba tuko vizuri. Na huu ni mwanzo tu kwa kweli. Huu ni mwanzo ya.
Tuangazie sasa kwa kikosi ambacho upo nacho sasa hizi. Kesho kutwa mna mchezo wa kimataifa. Unahisi kwamba kuna nafasi kubwa kiasi hicho, kwa sababu tumeona kwamba kidogo umepoa, sio ule mpira ambao tumezoea wana Simba na wacheza na kufurahia siku zote.
Kwa sababu mimi kama shabiki naweza kusema kwamba timu yetu iko vizuri kwa kweli. Hata ukiangalia hata tumeenda kucheza huko na Gabon wale kwao, lakini tumewafunga akiwa kwao. Umeona bwana. Kwa hiyo ni jinsi gani sasa je, ukija hapa nyumbani inakuwaje? Kwa sisi kama mashabiki tuwatie nguvu wachezaji wetu. Tusianze kusema bwana sisi no, sisi ndio watu wa kwanza kwa kuwatia nguvu wachezaji wetu, kuambia Jumapili tunashinda. Yes, kwa hiyo Gaboni wao tuliwafunga kwao, na inavyosemeka kwamba wale wana mechi zote walicheza mechi zote hawakufungwa. Simba ndio imewafunga mechi 8.
Mechi 8 mfululizo, 8 mfululizo hawakufungwa.
Yes, sisi ndio tumewafunga. Sisi unaelewa? Wakija huku sasa, ndio ile ubaya ubwela into practical inakuwa applied.
Inaitwa?
Ubaya ubwela into practical.
Nikuelewa.
Kiingereza hicho.
Hicho cha ndani kitu cha ndani kabisa hicho.
Cha ndani kabisa.
Kodi hizo
Yeah.
Aha.
unapewa.
Yes, kwa hiyo Jumapili Gabon tutafunga. Na imani na timu yangu.
Kibaya zaidi kwamba hautokuwepo uwanjani.
Sisi ndio nani bwana, masharti bwana, ndio tulisumbua kidogo mashabiki tulifanya vurugu. Kwa hiyo tuangalie tukiwa nyumbani, ila viongozi wa Simba tuambie bwana tuangalie mpira wapi. Kama fanya pale Mwembe nyuma mwiko pale.
Mwembe, ehe.
Watu tuambie tukae hapa tu enjoy, watu kwa utaratibu huo tutafurahi. Majumbani wengine tuna hela kingamuzi, tujalipia kingamuzi, tutaangalia Mwembe nyuma mwiko pale safi. Kwa hiyo pale pale hatutoki.
Pale pale kwao tunawakuta.
Yes, kwa hiyo tunategemea Jumapili tutashinda.